Na mtazamaji wa Mtanzania Digital, kama ndo kwanza unafuatilia channel hii, usiache kusubscribe na kubonyeza kitufe cha notification ili uweze kupata habari zote ambazo zinadondoka katika ukurasa huu hapa. Leo tupo studioni na jina langu ni Richard Deogratias. Nipo na mwanadada ambaye kwa kipindi kifupi hichi hapa ameweza kuwa trendi kwa habari zake, pia kwa kitu ambacho anakifanya. So mwingine ni Winnie, anajulikana hivyo, pia anajulikana kama ni mwanasaikolojia ambao ameweza kuwasaidia wachezaji wengi wa kigeni wa Yanga ambao wamekuja kwa kipindi cha hapa, kina Itre Makambo, wakina Falcao na wengine wengi wengi. Leo tupo hapa tutaweza kujua kutoka kwake mwenyewe, kwa sababu tumekuwa tunasikia tu kwamba Winnie ni mkombozi wa kifikra hivyo, lakini leo yupo hapa atatupa direct yeye mwenyewe. Mambo mzima, wewe ni nani, unafanya shughuli gani?
Poa poa. Mzima kabisa.
Kwa sababu mimi ninakujua, lakini watazamaji wa Mtanzania Digital hawakujui. Kwa hiyo
Okay, kwa majina naitwa Winifrida Shonde ambaye ni mwanasaikolojia au ni mtaalamu wa kukomboa fikra za watu. Nikisema vijana tu nitakuwa nasema nimebezi kwa vijana, lakini nakomboa fikra za watu. Lakini kwa upande mwingine ni mtaalamu wa environment. Mimi ni registered expert in environmental science ambaye pia ni general manager wa Nefaland Hotel.
tumekuwa trend kwa kipindi kifupi, kama ulivyosema, kukomboa fikra za watu. Ukisema sio vijana tu peke yake, hata watu mbalimbali. Imekuwaje ukaingia kwa wachezaji wa Yanga?
Unajua kama unafanya kitu kizuri huwa kinajiuza chenyewe, na unaona kabisa watu unaowagusa wanaleta feedback, wale ndio wanaosaidia kuisababisha WHS kuwa juu. Kwa hiyo nilianza kwa watu mmoja mmoja, lakini imeenda sana kwa sababu kwa wachezaji it's like kwa Tanzania mimi nimekuwa mtu wa kwanza kuongea na wachezaji kwenye swala hili la ku prepare themselves kwa wakati wa michezo au kabla ya michezo yao.
Kipi ambacho huwa unakikuta zaidi au umekutana nacho pale ambapo unakaa chini na wachezaji ambao wa kigeni, hususan wengi ni wa kigeni, ambao wanakuelezea matatizo yao? Kipi yani changamoto kubwa ambao huwa unakutana nayo ni ipi?
Kwanza namshukuru Mungu baada ya kuintroduce hii issue kwa wachezaji ambao nimekutana nao, it was like hata wao walikuwa hawajaona kwamba kumbe upande huo bado kulikuwa na shida kwao. Kwa hiyo baada ya kuongea nao nikagundua kwamba hata wao wenyewe wakawa wameona kwamba kumbe sometimes vitu vingine vilikuwa kama wanakosea uwanjani, sio kwa sababu hawajafanya mazoezi, kumbe kuna external au kuna issues zingine zinasaidia zinazosababisha wao kufail. Kwa mfano, niligundua wachezaji wengi sana wana shida upande wa hofu, fear. Yaani wachezaji wengi kabla hawajaingia kwenye mchezo, anakuambia kabisa before kuingia kwenye mchezo, anakuwa anajiamini kwamba akienda kufanya mchezo au kucheza atashinda. Lakini at the moment anavyoingia tu uwanjani anapata hofu, anapata fear ya kufa mtu. Kwa hiyo nikagundua kwamba hiyo ndo item ambayo ni weakness ya wachezaji wengi, ambao nikawa nawaelewesha ni namna gani sasa wanaweza wakatafuta kitu ambacho kinawafanya kwamba wajiamini. Nimetafuta namna ambayo itawafanya kila mmoja kuamini kile anachokifanya na kufanya kwamba ili aende kutekeleza kile anachotakiwa kukifanya, anatakiwa awe na kitu ambacho kinamwezesha kujiamini. Afanye nini? Ni kuhakikisha anasali, na sio kwamba asali labda aende msikitini au aende kanisani au amuombe Mungu au amuombe nani, na mwambia aamini kile kitu ambacho anakiamini yeye. Kama yeye anaamini maji, anaamini mti, anaamini mzimu, anaamini kitu gani, before hajaenda mchezoni, hajaenda kwenye mechi kushindana, then aende akafanya maombi yake kulingana na imani anayoamini, then aingie uwanjani akiwa na ujasiri, kwa sababu nimegundua wengine wanafeli sio kwamba hawana uwezo, ila ni hofu. Na anakuambia kabisa kwamba nikiingia uwanjani napata hofu. Yeah, ndio nimepata kwa watu wengine. Na hasa kitu kingine kwa hawa ambao ni wapya ni issue ya external issues ambazo zinakuwa zinawafanya wanakuwa wanafikiria sana masuala ya media for instance, ile wanavyoongelewa wanafanyaje. Kwa hiyo nimejaribu kuwajenga pia kwa ambao nimekutana nao ni namna gani wanatakiwa wajue kwamba hata hizi media hivi tunavyoongea tunavyofanyaje nazo ni kazi za watu. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie kwenye uhalisia, wabezi kwenye kazi zao, lakini wasibezi kujua kwamba Winnie alisema nini jana, Shamimu alisema nini, fulani alisema nini kuhusu mimi. Aende abezi kwenye kazi yake. Yale masuala ya comment, achukue zile comment ambazo ni positive, arekebishe, lakini zile ambazo negative asije akazipa nafasi kwenye kichwa chake zika destroy performance yake. Maana tukiwekea mfano tu, kwa mfano Makambo. Makambo leo hayupo hapa. Yuko wapi? Sio Guinea huko.
Oloya Gine.
Ya Lakini atapiga simu, atatuma voice note, thank you, are doing a very great thing, asante, kuna hili na hili na hili, na hata akiwa huko anaomba ushauri. Kwa hiyo everybody naona watu wanakuja na impact na positive impact kwamba kile ninachokifanya kinawasaidia, na watu wanazidi kuongezeka siku hadi siku. Na ujue hii issue ya kushauri watu sijaanza jana wala juzi, ila nimeregister mwaka jana ndio nimefanyia registration. Lakini nilikuwa nishaanza siku long time ago, lakini nilikuwa naenda kwa mtu mmoja mmoja wachache. Yeah. Sasa nikawa nimefikiria kama nimeweza kuwaelezea hawa, nikawaongea na hawa, nikawainua kutoka walipokuwepo na wamemove kutoka point A kwenda point B, kwa nini hii spirit niliyoweka kwa hawa wachache isiende kwa Watanzania wote? Just to input that spirit, yani ile spirit tu ambayo natamani kila mmoja awe nayo, kwa nini isiende kwa Watanzania wote? Ndio maana nimeweka target by 2020 at least watu milioni 40 wao wameshafaidika na hii WHS kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ni swala la kuinput tu ile spirit ya yeye kujiamini, ya yeye kufanya kazi, ya yeye kutoa mawazo mapya, ya yeye kuwa innovative, ya yeye kuwa creative, then yeye anaendelea kupiga kazi.
Okay, turudi sasa katika maisha ya kawaida, maisha ambayo kama Winnie, tukiacha Nefaland na tukiacha na WHS. Au unaweza kufanya wanasema kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa na ukaonyesha kitu cha tofauti mbali na watu wengine ambao wanafanya. Wengine huwa wanaenda kwa watoto yatima hivyo, wengine wanafanya chakula cha hisani, lakini wewe ukaenda kwenye gereza. Kipi ambacho kilikuwa inspired kwako kufanya hicho kitu tofauti kabisa, ukaenda beyond na watu ambao walifikiria?
Okay, namshukuru Mungu kwa sababu kila mtu ameniambia umefanya kitu cha tofauti sana na ni kitu ambacho watu walikuwa hawajai kukiwaza. Unajua, mimi ninaamini kwamba mahabusu au labda utanikosoa, mahabusu inawezekana hajakosea kwa sababu pale ndo anaenda kusikiliza kama either amekosea au hajakosea, inawezekana labda amesingiziwa, lakini yule ni binadamu yuko pale na anahitaji kula, anahitaji kuoga, anahitaji kukaa sehemu ambayo ni hygiene. Sidhani kama mahabusu lazima pawe pachafu. Lakini pia kuna watu pale ambao wanawasimamia hawa mahabusu. Kwa hiyo nikafikiria sio kwamba wanaoenda kwa yatima au walemavu wamekosea, hapana. Nikasema I wish ifikie point kwamba tunavyosherehekea siku zetu za kuzaliwa, tugawane majukumu. Ni vile tu uwezo ukasema wewe leo umezaliwa leo nenda kafanya hiki, wewe nenda kafanya kile, nenda kafanya kile. Lakini sisi tukionyesha kwa vitendo hivi kwamba kuna sehemu, kwa mfano mimi nimeshaonyesha kwa mahabusu. Kwa hiyo ninaamini kuna watu wengine walioona kuna siku wataenda tena vituo vingine watatoa misaada kidogo. Nikapeleka kwa, nipeleka sabuni, nipeleka unga, nipeleka vitu kama maziwa kwa ajili kuna wamama pale wanahitaji wana watoto labda wameenda kwenye kesi zingine hamna msaada. Mimi nikiwapa maziwa inakuwa sio sawa na hakuna. Kwa hiyo niliweka mark, niliweka alama siku yangu ya kuzaliwa kwa namna hiyo.
Okay, Yanga kwako wewe ni timu unaoshabikia au kwa sababu umetokea kufanya kazi na kikosi cha Yanga umetokea kuipenda?
Yanga naipenda. Unajua huwezi ukasema naipenda Simba wakati napenda Yanga. Na sidhani nikisema napenda Yanga kwamba nitakuwa ni adui ya Simba. Hapana. Na ndio maana nilishaweka wazi hata kwenye interview zangu zilizopita kwamba kwenye kuwashauri wachezaji sifanyi selection ya team kwamba huyu ni Yanga simshauri, namshauri, huyu ni Simba hataki kupata impact yangu. Hapana. Nakaribisha kila aina ya mchezaji, awe ni Simba, awe ni I mean labda ni basketballer, sijui nani nani mnawaita, au ili mradi tu mchezaji kama ana shida upande wake wa uchezaji, then anakuja. Na ndio maana sasa hivi nataka kuna kitu sema, naomba nikiintroduce leo, nilikuwa sitaki kuintroduce na ni kitu nimekifikiria jana na nataka kukifanya. Ninataka kuanzisha kitu kinaitwa labda WHS Vumbua Kipaji. Hiyo haitakuwa ina base labda kwa labda wasanii peke yake, au ina base kama ile unasema labda kwa waigizaji peke yake. No, kila mtu ambaye anajua ana kipaji cha aina yoyote, aidha kuandika proposal, kutengeneza ndege, kufanyaje, kufundisha, kufanya nini, nitatengeneza namna ambavyo naweza nikakutanisha hao watu wote watakuja, then tutapata labda the best 5, then the best 5 labda tutapata the best 3, then at the end of the day wale best 3 wawezeshwe, kwa sababu kama atakuwepo mtu anaweza kutengeneza ndege, kuna maengineer ambao tutamkabidhi yeye, huyu mtu naomba mkuze.
Anayeweza kuimba kuna Diamond, kuna nani, huyu naomba unisaidie, umsapoti amalize kipaji chake. Akuze. Ili at the end of the day hata yule ambaye yuko chini kule, yuko uswahilini kule, aweze kufanya kitu chochote, aamini kwamba ana uwezo wa kufanya hicho. Na mtashangaa, mtaona kwamba kuna watu wana vipaji vya ajabu, lakini tu wamekosa mtu wa kuwafanya waibue vipaji vyao.
Mimi naomba nikwambie pongezi na asante sana kwa kuja Mtanzania Digital.
Thank you, thank you so much.
Poa.
Bye.
Alikuwa ni Winnie, mwanasaikolojia wa Yanga, pia shabiki, umeweza kumsikia hivyo. Jina langu naitwa Richard Deogratias, tukutane tena hapa hapa Mtanzania Digital kwa taarifa na habari nyingi nyingi. Chao.